Rabian, jambo la nne au sunna ya nne, alla yashuka ala nafsihi, asijipe uzito kwenye nafsi yake. Halo, tuelewana vizuri eh? Tutaelewana hapa na maanisha nini? Bali yaquma min al-laili, bali asimame sehemu ya usiku, biqadri istitaatihi, kwa kadri ya uwezo wake, wayuwadhiba alaihi, na adumu juu ya kitendo hicho, wala yatrukahu illa lidharura, na wala asijaribu kuacha isipokuwa kwa dharura. Maana yake haukuambiwa uswali rakaa nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mujibu wa mama Aisha radhiallahu anha, Mtume katika uhai wake hakuwahi kupita rakaa 11. Sawa? Hakuwahi kupita rakaa 11. Na ndio maana ukiangalia katika misikiti ya Ahlu Sunna wal Jamaa, mara nyingi kiamu laili inakuwa rakaa ngapi ya jamaa? Rakaa 8, kisha alafu witri rakaa 3, inakuwa 10 na ngapi? 11. Sasa mathalan unaswali nyumbani we peke yako na familia yako, shekhe, unajikuta rakaa 11 hizi baba ni nyingi. Swali zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atakupa wepesi nazo. Usipige rakaa 8 witri 3 na uwezo huo hauna. Piga rakaa zako 2, witri 1, rakaa 3, hizo habari imeisha. Mbonji mzee, piga usingizi. Swali rakaa 4, piga witri yako 1, basi zinakuwa ni rakaa ngapi? 5. Lakini leo wewe huziwezi hata hizo rakaa zenyewe shehe. Upo tu hapa, umekomaa namna hii, wewe kesho utarudi kuswali tena? Uongo, urudi shehe. Tumeelewana vizuri? Usijipe uzito katika upande huo. Fakad thabata fil hadith, imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khudhu minal a'mali, chukueni kutokamana na yale matendo mema, au fanyeni kutokamana na yale matendo mema, ma tutiqunahu, kadiri mnavyoweza bwana. Fa wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yamallu Allahu hatta tamallu, Mwenyezi Mungu hawezi kuwafanyia uzito katika kuzitafuta zile thawabu isipokuwa nyinyi wenyewe mkijifanyia uzito kwenye amali mnazozifanya. Haukuambiwa ufanye amali ambayo nzito huiwezi. Fanya amali ambayo kwa kadri ya kiasi chako ambacho unachoweza. Nafikiri tuelewana hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri mnavyokuwa na uwezo wenu wa kumcha Allah. Na hii sio katika qiyamu laili peke yake, hii sio katika upande wa sala peke yake, katika mambo mengi ya kiibada fanya kadiri unavyoweza. Leo kama mfano kutoa sadaka, huwezi kutoa sadaka kwa kiasi ambacho we mwenyewe binafsi itafikia mahala unaichukia sadaka. Toa kile kichache ambacho unacho uwezo nacho. Leo umeona nina kijishilingi 500 hichi natakiwa nimpe masikini, mpe. Kesho una kijishilingi 200 watakiwa umpe masikini, mpe. Hii ni sadaka, sio zaka eh? Mpe mtu kulingana na uwezo wako shekhe. Lakini sio unatoa pesa kiasi cha kwamba unaumiza mpaka familia yako. Mke wako akikuuliza leo, vipi mume wangu hatuli? Ah, wallahi nimekutana na maskini hapo njiani bwana, nimemhurumia sana bwana, nikaona ana haja kutuliko sisi, kwa hiyo nikampa ile pesa niliyokuwa nayo yote mfukoni. Kwa hiyo leo insha Allahu taala tumtajeni Mwenyezi Mungu ataleta neema yake. Muongo mkubwa eh. Unatesa familia yako kwa sababu eti umetoa sadaka pesa zote. Nani amekwambia hivyo shekhe? Wakati wale wana majukumu ambayo unatakiwa wewe uyatumie kwao katika kuwasaidia familia yako. Leo unakwenda kutoa kila kitu, alafu unasingizia ya kwamba eti nimetoa sadaka. Wengine wanatumia maneno ya Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu, kile anachokitoa kwa wingi anasema ah, taraktu Allaha wa rasulahu, huko nyumbani nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Umewaachaje huko nyumbani? Watu wanashindwa kuyaelewa haya maneno. Sasa wawaacha vipi na mtume na Mwenyezi Mungu huko ndani? Watu wanasubiri pesa wakapike futari, we unasema taraktu Allaha wa rasulahu fi baiti. Yaingia akilini kweli hiyo? Eleweni maneno haya ya jamaa, msikurupuke tu mkawa mnayatumia biduni tafakuri wa tadabburi.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fanyeni kutokamana na zile amali njema kadiri mtakavyowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah hawezi kuwafanyia uzito kwenye thawabu isipokuwa nyinyi wenyewe mtakapojifanyia uzito kwenye amali zenu. Rawahu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 5524.